No time to waste, okay?
Utachukua juisi yako.
Okay, sir, okay. Simu. Baby, now. Yes, baby. Okay, go, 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 go.
Nimetambua kama nilikosea sana. Nimejifunza mengi sana. Nimeelewa ni wapi nilikosea. Naomba unipe nafasi nyingine tena.
Nafasi gani? Hmm? Nafasi gani ambayo unaitaka? Uniumize tena, si ndio?
Hapana.
Uendelee kuniumiza tena, si ndio?
Nimebadilika. Jay, please. Unisikilize basi.
Sikiza nikwambie.
Mpaka kufika hapa na kutafuta wewe.
Umenisababishia majeraha. Ona leo naumwa na matatizo kibao kwa sababu yako. Tazama maisha yangu. Yote ni kwa ajili yako. Yote ni kwa sababu yako wewe. Kaa mbali na maisha yangu.
Jay.
Nimefanya kila kitu ili nimsahau yeye, ila kila nikikaa bado namuwaza yeye. Nateswa na mawazo mengi kichwani mwangu, ubanda ndo maskani yangu, pombe ndo kinywaji changu, nalewa sababu yeye. Wenda sio fungu langu, nitampata chaguo langu, ila nimebaki na machungu, yote sababu yeye. Hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga simu yeye anakata, ameshasahau wapi tulipotoka. Hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga simu tena anatumika, ameshasahau wapi tulipotoka. Hanitaki, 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 hanipendi.
Unajua kuna wanawake wengine wanastahili wapewe sifa zao. Yaani wewe uko vizuri sana. Na kama wiki hivi mwili wangu mzito mzito, lakini leo najikuta mwepesi kama maele akiwa analiona goli.
Unajua nafanya haya yote kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo ni lazima nikufurahishe ili mambo yakae sawa.
Eti, asante sana kusikia hivyo.
Eh.
Ila sio wewe tu, hata mimi pia nakupenda sana.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Heri sikovu ponge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo kutendwa na tendwa, acha nashindwa, ndo inaniumiza roho.
Hii pesa itakusaidia kwenye mambo yako madogo madogo.
Ni sawa, lakini hii hapa nadhani itaishia tu kwenye usafiri, ila make sure baadaye lazima unitumie pesa.
Inaniumiza moyo.
Hivi mimi nitakuwa mwanaume wa aina gani niweze kupinga katika hizo fursa zote? Mimi ni majukumu yangu, lazima nihakikishe wewe na kuhudumia na kujali na kuzingatia. Yaani hiyo kama kianzilishi tu, mzigo wenyewe unakuja.
Hello. Niambie. Fresh, sijui wewe. Mimi nipo hapa kwenye geti jeusi hapa. Ah, bwana usinicholeshe sasa, maana jua kali sana hapa. Ah, poa.
Tunaweza tukaenda.
Madude, kaa ukijua siku zote kivuli cha fimbo hakiwezi kikastiri jua kamwe. Yote tisa kumi, mwenye nyumba kaja hapa asubuhi kabla hata jogoo hajanya, na kasema tuhame kwenye nyumba yake. Kama unavyoona mabadiliko, katoa matofali huku kayaweka pale, na mchanga umeletwa. Na kwa jinsi alivyotuchoka hataki hata 100 shilingi 10 yetu, ila anachohitaji ni nyumba yake basi, na anataka kuanza ujenzi. Sasa wewe unayejifanya bingwa wa kuhonga, kaa ukijua na hili pia linakuhusu. Sina kingine cha kuongea na wewe, ila hilo nililokuambia naomba uliweke akilini kwako.
Hebu tuondoke. Anapiga kelele tu.
Alafu wewe tabia yako ya kunipigia pigia simu nikiwa nyumbani nishakukataza. Kwa nini lakini unielewi?
Madam, sasa utaka nini? Nirushie pesa yangu basi.
Hata kama nilikwambia mimi ninapokuwa nyumbani kwangu ni lazima unisubiri mimi ndio nikupigie wewe. Lakini sio wewe kunipigia mimi simu. Hebu angalia, leo umenipigia simu nikiwa na mume wangu. Kidogo tu angepokea ile simu ingekuwaje kama angejua?
Fresh tu kwa sababu wewe ndo naamua. Ungenitumia mimi pesa yangu isingekuwa hivyo.
Kwani ni nani ameua? Kumbuka wewe ndio umeua, sio mimi.
Aha, lakini kumbuka nawe ndio ulionituma.
Oh, basi kumbe wote tutaenda jela. Wewe utaenda jela na mimi nitaenda jela pia.
Madam, sote tutakwenda jela na kama hujanitumia pesa zangu, mimi sitoacha.
He, hivyo unajielewa kweli wewe?
Ndio najielewa.
Bwana, usinipotezee mimi muda wangu. Subiri nikutumie.
Minaona kama moto ushawaka na sijui tauzimaje, na kishavu jika kitasa, hatima yangu itakuwa.
Sasa hizi
Ulikuwa wapi mwanangu?
habari.
Umelala wapi?
Huyu tulikuwa naye sisi.
Mlikuwa naye nyinyi?
Ndio.
Kivipi? Hali ya kuwa ni jinsia mbili tofauti. Yeye ni mwanamke na nyinyi ni wanaume. Mbona mnanitia mashaka?
Hapana, usiwe na wasiwasi. Ni kweli jinsia tofauti, lakini kwa mazingira niliyomkuta nayo, kama una kumbukumbu vizuri, jana kuna vitu alikuja navyo Maharage na unga. Akakwambia kuna mtu amenisaidia, yule mtu ndio mimi.
Nakushukuru sana baba.
Haya, asante, wala usipige magoti, usipige magoti.
Nakushukuru baba. Nakushukuru.
Simama. Poleni sana. Pole sana. Huyu ndugu yangu, kwa maelezo aliyonipa Eliza, mazingira mnayoishi, niliahidi kumsaidia. Ila pia tumekuja tuna ombi. Huyu ndugu yangu alikuwa na shida na mfanyakazi. Kwa mazingira tuliyomkuta nayo Eliza na maelezo yake, ndio anafaa kwenda kuishi na ndugu yangu, maana yuko na familia yake. Ila kabla ya yote, nitaka nikuulize maswali machache tu. Anasoma huko?
06 78 41.
Msubiri kwanza. Haya, taja.
06 78 41 26.
Angalia kwenye simu yako.
Kumbe unaweza. Siku zote nisingekufuatilia mimi.
Sasa iwe mwanzo na mwisho kunipigia tena simu. Mimi na wewe tushamalizana. Tena wewe unakuelekea utakuja uvishwe dela.
Sawa, si umeona nina matiti?
Hem, nipishie huko. Na usisubutu tena kunitafuta, nishakwambia.
Madam, umeanza mfanyakazi wa ndani mpaka sasa hivi umebadilika. Naona kabisa upo kipesa pesa zaidi.
Usinipotezee muda wangu.
Au sio? Na siongee ukiwa na madili yako nilipe kabisa.
Huyu pia anasoma darasa la 5. Lakini vile vile ndio ameshindwa kwenda shule kutokana na hali hapa nyumbani. Na ndio maana hata yeye pia mmemkuta hapa. Kiufupi maisha yetu anajua Mungu. Ila tunachoweza kushukuru tunapumua.
Poleni sana. Samahani. Yule aliyetoka hivi na yule mwanamke ni mume wako ndo?
Ndio. Mume wangu.
Na yule mwanamke aliyetoka naye? Maana wameshikana hivi kabisa, wanatoka na wewe uko hapa, si tuko pale tunawaona tunakuja. Ni mke mwenzio? Yaani mmeolewa mitala wawili. Basi sawa, tusiingilie sana huko. Sisi ombi letu ni hilo, kama ni shule atasoma huyu ndugu yangu ana tatizo nyumbani kwake. Kama anataka kujifunza ufundi, atanunuliwa hata cherehani, atajiendeleza hapo. Na nyinyi pia mtajipatia vyenu vya kukidhi.
Lakini pia Miss Ambrose alinifahamisha kwamba kuna binti huyu amemuona. Lakini kikubwa mimi nina mke wangu. Kabla ya kuwa na mke wangu huyu, mke wangu wa kwanza amefariki. Kaniachia binti mdogo sana. Sasa baada ya kuwa kumuoa mke wangu huyu sasa hivi, ili asiwe na changamoto nyingi pale ndani za harakati za ndani, mara huko anafua anapika, huko mtoto anasumbua nje, itampa shida. Kwa hiyo yeye huko akiwa anapika pika na nini, yule mtoto akiwa anasumbua sumbua, inampa changamoto. Kwa hiyo kumpata huyu, naamini kila kitu kitakuwa sawa, atalipwa ujira wake na stahiki zake za msingi kupatiwa huyu binti.
Sawa, mimi nimewaelewa kina baba, lakini huyu ni mtu sio nyau. Yaani kwa haraka haraka tu mimi siwezi kuwaamini.
Yeah. Oh, minawe, baby, minawe, Baby, mimi nawe, baby, nawe, baby, oh, mm, mm, mm. Yeah, me nawe, baby, me nawe, baby, me nawe, baby, me nawe, baby, nakupenda we, nanipenda mimi, nakupenda we, tunapendezana, nakupenda we, nanipenda mimi, nakupenda we, tunapendezana. Nipenda mimi, nakupenda we, tunapendezana, nanipenda.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Ndio maana nakupenda
Bana, niimbie bana.
sasa nataka leo tuimbe. Sawa. Anyway, wewe nisikilize alafu tutajua namna. Sawa. Daima nitakuwa nawe, kamwe sitokuacha, tala nawe. Sawa? Yes, hapo. Alafu unakumbuka kuna nyimbo ambayo tuliimba. Tulikuwa tunaimba juzi, si ndio? So make sure unaimba, sawa? Okay. Okay. Mbita twende. Daima
Nitakuwa
na wewe, kamwe sitokuacha, tala nawe
kamwe sitokuacha, tala mimi nawe,
baby,
baby,
mimi nawe baby,
mimi nawe,
mimi nawe baby,
baby, mimi nawe,
baby, nakupenda we, nanipenda mimi, nakupenda we, tunapendezana, nakupenda we baby, mimi tunapendezana.
baby, nakupenda we, unanipenda, nakupenda we, tunapendezana, nakupenda we, unanipenda mimi, nakupenda we, tunapendezana.
Najua tuliyapanga mengi sana, tulizungumza mengi sana Inoge.
Na pia mnaisaidia familia yangu kwa ujumla. Ila mimi nilikuwa na ombi moja tu kwenu. Nilikuwa naomba tungeenda kwa mjumbe ili angalau hata yeye abaki na kumbukumbu juu ya hili, kwa sababu kuna leo na kesho.
Safi. Mimi nadhani uliongea kwenye mawazo yetu kwa sababu mimi na Mr. Ambrose kabla ya kufika hapa, kwa sababu tulikaa tukazungumza, tukadraft, tukapata majibu sahihi kwamba lazima twende kwa mjumbe na kwa mwenyekiti, na sote pale twende tukaandikishiane ili mambo yawe huru kabisa. Na si hivyo tu, nimepanga pia, nimeona mazingira hapa yako loko sana pamoja na familia yako. Kwa hiyo nilichokiona, tutafute mazingira mengine ya kukaa wewe na familia yako ambayo kidogo si makubwa kiasi hicho, lakini kidogo kwa kujitoa kwetu
Mpate mazingira.
mnaweza mpate mazingira mazuri.
Ni kama ulivyosema kwamba huyu sio ni mtu, sio nyau. Kwa hiyo hatuwezi kumchukua kiholela. Na uzuri Eliza ametuambia vitu vingi sana. Vingi katuambia. Kwa juu ya hilo usio na wasiwasi.
Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Muwe na moyo huo huo.
Eliza, msilie. Upange nguo zako.
Wala haina haja kulia Eliza, kwa sababu machozi aliyotoa Eliza ni ishara ya ushindi katika maisha yake. Kwa hiyo huyu itakuwa sababu ya nyinyi kuwa na maisha ya kiasi, maana sisi bwana ni Waislamu, nasema innamal a'mali binniya. Kwa hiyo kila jambo linakwenda kwa nia. Kwa hiyo niseme kila jambo lina wakati wake.
Sawa sawa.
Kwa Mungu hupanga vitu kwa wakati wake. Kwa hiyo wakati umefika sahihi kwenu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, ule nitaishi naye kama vile mwanangu pale nyumbani. Nitaishi naye kama vile mwanangu. Kwa hiyo atapata huduma zote, akitaka kuendeleza elimu yake ni yeye tu mwenyewe. Akisema bwana mimi yangu hapana, nataka nisome ucherehani, sijui masuala ya upambaji, yeye mwenyewe.
Kila atakachokitaka. Huyu ana tatizo ni ndugu yangu.
Nawaomba, nawakabidhi binti yako huyu. Watoto wangu mimi ninawapenda sana. Yaani watoto wangu ndio kila kitu.
Na ukaniambia mengi sana chini ya mti huu. Lakini yako wapi leo? Nimerudi nikiwa peke yangu. Nimerudi nikiwa mwenyewe. Niliamini kuwa ni bora leo hayupo na mimi tena. Niliyomwamini na kumkabidhi moyo wangu. Ah. Inoge. Kwa hiyo kumbe uliniahidi yote ukiwa lengo lako ni kuniongopea, si ndio? Ah. Yeah. No, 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 no. Baby, me nawe, baby, me nawe, baby, me nawe, baby, me nawe.
Juma, nakupenda we, nakupenda we, nakupenda we, tunapendezana. Nakupenda we, unanipenda mimi, nakupenda we, tunapendezana.